Shirika letu la CILAO limesikitishwa na kitendo cha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya maamuzi yanayokiuka misingi ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakumbukwa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyama vya siasa vinaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria zingine za nchi. Ibara ya 71 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza wazi kuhusu ukomo wa mtu kuwa mbunge. Kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza kipengele E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wazi kuwa mbunge atapoteza nafasi yake ya ubunge ikiwa atapoteza wanachama wa chama chake kilichompatia ubunge wakati wa uchaguzi. Mnamo tarehe 6 Mei mwaka huu 2020, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai alimruhusu aliyekuwa mbunge wa Ndanda Bwana Cecil Mwambe ambaye alishajiuzulu nafasi yake ya ubunge ili aendelee na kazi hiyo. Bwana Mwambe alishaonekana katika vyombo vya habari akitangaza kujivua wanachama wa Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa kuwa Bwana Cecil Mwambe alitangaza kujiondoa Chadema, basi tunaamini pasipo shaka kwamba alipoteza nafasi yake ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kitendo cha spika kumruhusu kuendelea kuwa mbunge ni ukiukwaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa katiba inatamka wazi katika ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza kuwa kila raia ana wajibu wa kusimamia na kutetea katiba na sheria. Hivyo basi, sisi kama taasisi kwa kushirikiana na wadau wengine tunakusudia kufanya nini? Moja, tunamtaka Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Job Ndugai kubatilisha kauli yake na maamuzi yake ya kumruhusu Bwana Cecil Mwambe kuendelea kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa jambo hilo ni kinyume na katiba kama ambavyo tumesema kwenye ibara hiyo ya 71 ibara ndogo ya kwanza kipengele E. Kwa jambo la kwanza tunamtaka spika abatilishe kauli yake na maamuzi yake. Jambo la pili ambalo tunakusudia kama taasisi kwa kushirikiana na wadau wengine ni kufungua haraka iwezekanavyo kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania ili tuiombe Mahakama Kuu ya Tanzania iweze kutoa ufafanuzi wa maamuzi kuhusu maamuzi aliyofanya Bwana Job Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu na la mwisho, tunaomba ushirikiano wa mtu mmoja mmoja, taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali, tuungane kwa pamoja katika hili, kama ambavyo katiba inatutaka katika ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza kwamba kila raia, ibara ya pili, kila raia wa Tanzania ana haki ya kulinda na kutetea katiba. Hivyo basi tuungane kuweza kulinda haki zilizomo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo niwaombe wanahabari mfikishe taarifa hizi kwa umma kuhusu tamko letu, na tuombe watu wote ambao wana mapenzi mema tuungane, na tutakuwa tukitoa taarifa mbalimbali kuhusu hatua jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea na maandalizi ya kuweza kuhakikisha kwamba haki na heshima ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaheshimiwa.